E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Tupo kisports zaidi. Tunafahamu kesho siku ya tarehe 30 Simba Yanga dhidi ya Simba. Naomba nianze na Yanga kwa sababu Yanga ndio mwenyeji wa huo mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Nipo na mashabiki wa Yanga. Usije ukasema kwa nini yupo na mashabiki wa Yanga tupu leo. Hapana, nipo na mashabiki wa Yanga kwa sababu wao ndio wenyeji wa huu mchezo. Simba mwanzo alikuwa mwenyeji na mchezo ulimalizika kwa sare, lakini kesho Yanga dhidi ya Simba. Nataka kujua mashabiki wanazungumziaje. Mambo vipi?
Shwari, niambie.
Fresh. E bwana Yusufu, bila sina haja ya kukutambulisha kwa sababu mara nyingi kwenye studio zetu upo hapa. Uko poa kabisa?
Fresh, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, unazungumzaje mchezo wa kesho kwanza kwa ufupi ili nije niongee na jamaa hapa.
Kwa ufupi mchezo wa kesho utakuwa very tough kwa sababu timu zote zimejipanga, lakini Yanga imejipanga zaidi kuliko timu pinzani ya kesho.
Okay, sawa. Oi, mambo vipi?
I say poa poa.
Homeboy.
Isjembe la kibi mashirika mnyama Tiger.
Sawa, kumbe na wewe Yanga.
Mi Yanga bana, I say mi Yanga, Yanga, Yanga mwenyewe.
Unazungumzaje mchezo wa kesho Yanga mkiwa wenyeji na mkiwa mnaongoza kwa alama 13 juu kileleni, wenyewe wanasema baridi kali.
Ibana, kitu cha kwanza ambacho naweza nikakiongea kwa sababu kama mwenzangu hivi alivyoweza kuongea, mwana Yanga mwenzangu, ibana, timu zimejipanga ziko poa sana, lakini kuna timu kali ambayo imeweza kujipanga kiunyama zaidi. Ni timu ambayo ni Yanga.
Yanga.
Sana sana Yanga inaitwa Sport Pesa kwa sababu Yanga unajua tuna pesa zetu, ila tumekaa tumetulizana, hatutaki kuzionyesha nje nje, ushaelewa? Na wajichanganye Simba kwa sababu ukiangalia hata huko walikotoka wametoka kuwashwa, ushaelewa? Lakini wanataka kuingia sehemu yenyewe. E bana, si kuwawasha tena, tutawatekenya kisha mwisho wa siku tutawatia kibeliti. Kwa sababu sisi hatujitapi sana kama wao ambavyo waga wanapenda kujitapa, ila sisi tunakuja kuwaonesha kwamba sisi tunaweza tena kwa mara nyingine.
Sawa. Bwana Yusufu, nakuja kwako. Kuna interview moja ameifanya Haji Manara kwenye media akiwa anafanya media tour kwa ajili ya promotion ya huu mchezo. Amezungumza kwamba Yanga ni underdog dhidi ya Simba, na akazungumzia kwamba kwa nini amezungumza kwa sababu Simba ametoka mchezo wa kimataifa, Simba bingwa mtetezi, Amezungumza vitu kama hivyo. Unakubaliana na hii kauli?
Pia na sio kwamba ni aliongea vitu vingi, na pia alisema kwamba Simba kwenye top 10 zile timu bora Afrika imo, pia akazungumza Afrika kwenye timu iliyowekeza zaidi matajiri Simba yumo.
Matajiri.
Yaani yeye hakutaka kufafanuka zaidi. Yeye alichowaambia wanajiita wa kimataifa, afu waongeaji sana, wapiga kelele, utakuta mara wamepanda matreni, mara wamedandia daladala wanapiga kelele, lakini sisi hatuko hivyo. Simba wana wachezaji wana experience ya kucheza hizi dabi kimataifa huko, lakini kwenye pitch tukiwaleta Yanga timu ya wananchi, utaona kila uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ni tofauti na wa Simba. Mfano mzuri tu, najua mechi ya kesho itakuwa na bato kubwa sana pale katikati, lakini kubwa zaidi itakuwa kwa mwananchi. Sababu ni moja pale katikati, yani kuanzia namba 5, 6, 7, 5, 6, 8 na 10 tuko vizuri. Ukiniwekea pale katikati Dr. Hard Aucho, unamuona mambo yake. Yannick Bangala mambo yake unayaona. Yupo mtoto tulimtoa Azam, Abubakar Shua Boy, unamuona mambo yake alivyo.
Sure boy. Mwenyewe anamuita Babu Kajo.
Sasa niwekee mdogo wangu pale Faisal Abdalla, Fei Toto, Saido hapana, amepona.
Toto. Afu Saido anasikia amepona? Okay.
Yupo pale kazini Saido, mzee wa kutetema yupo, unamuona. Na ana deni, alikuwa na deni ya watu hao wawili, Namungo na Simba. Kwa Namungo tayari ashafanyeje? Ashalipa, bado mtu mmoja, na kesho anaenda kufanyeje? Kuwatetemesha. Kuna kutetemeka unawajua, na wakutetemesha
Mzee wa tetemeka nane?
unamjua. Inonga yule alienda huko ukafanya yake, kashindwa, kaanza kutetemeka kama mgonjwa wa safra, sijui amepigwa na baridi. Sasa kesho ndo anatetemeshwa zaidi.
Kesho anatetema.
Kesho tunatetema afu hao kinyonge.
Sawa, hebu nije kwako afu tuje tumalize hapa. Omboi, mchezo wa kesho unauonaje yani kwa wewe kama shabiki wa Yanga? Mnashinda?
Bana, kwangu mimi nasema kwamba ushindi tunao.
Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, ushindi kwangu mimi kila nikilala ndotoni nauona upo hapa hivi. Wapende wasipende, Simba kwangu si kitu.
Wanasema mkiwafunga kesho ndo na ligi moja kwa moja Simba wasahau kombe.
Hilo kiujumla kabisa wasahau, kwa sababu uhakika mimi na uhakika kwamba hii timu tutashinda na Yanga Afrika yenyewe hiyo unavyoijua, sisi ni watu wa moto. Hatunaga ile kubembeleza bembeleza nini tukulembe, kwani we nani umekuwa shoga yetu wewe? Si tunakunyosha, tunakuweka kwenye kati, tunakutusua poa poa. Pale pale kuna mzee, si paka nilianzia jina mwanzo nilinyoshe Protector. E bana, kipa wangu yule mimi namkubali popote pale kambi, waga na tusua, hataki njege njege. Mpira ukija utafikiri kwanza kashaumaki kauweka kwa protector, ashautengenezea. Ushaelewa? Kwa sisi pale tunaenda kupasua. Mpira ukija golini, protector anafanyaga kazi yake ni ile tu kuwazungusha na anawalemblia lemblia pale, anaweka katikati pale na pisha pembeni. Hatutagagi shobo sisi. Wape vitu tunazidi kuwanyonga. Kwa hiyo wasijichanganye tu kwamba wametoka huko kwenyewe wameshawashwa. Kitambo sana nishakwambia huko kwenyewe wameshawashwa. Kwa hiyo akija huku ni kuwatekenya, kisha mwisho tunatia njiti kiberiti moto na waka wanarudi kwao hivi.
Sawa, umemalizia hivyo. Tuje kwako Mr. Yusuf aka Ndeko. E bwana, mchezo wa kesho kocha Nabi hayupo pale, ina maana atasimama Cedric Kaze. Vipi, kuna madhara yoyote?
Hamna madhara.
Kwa nini? Kwa sababu kocha mkuu yupo juu, atakuwa juu kule.
Hem, nikurudishe nyuma kidogo. Yanga ina makocha watatu wote professional. Yupo Mwenye Zahera ni professional. Cedric Kaze alikuwaga kocha mkuu wa Yanga. Na sio mara ya kwanza kukutana hizi dabi akiwa hayupo. Unakumbuka msimu uliopita alikuwepo. Kwa hiyo yani yeye haimpi pressure kivile. Na mbinu mwalimu alizokuwa anazitumia sio kwamba yeye alikuwa pembeni, wanashirikiana. Na ukizingatia Profesa Nabi anaongea Kifaransa na mkalimani wake ni huyu huyu Cedric Kaze. Unaona bwana, mbinu zote wanazozitumia wanakuwa pamoja. Kwa hiyo kama ni kupiga mwingi, sio kwamba yeye anakuwa sabu, hapana, wanakuwa wote, yani wanapasiana.
Wanasema hivi kwenye kombe la kikombe kile cha nani cha ngao ya hisani mliwafunga na mkakichukua. Baadhi ya watu na baadhi ya wachambuzi wanasema mliwafunga Simba kwa sababu hakukuwepo na Chama. Mechi ya pili mkasuluhu kwa sababu hamjasumbuliwa kuwepo Chama. Chama amerudi. Wanasema kwamba mechi itakuwa ngumu, huenda mkapata wakati mgumu Yanga. Unazungumzaje?
Mimi hilo nataka nikwambie kitu kimoja, ni kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida.
Mchezaji?
Wa kawaida. Wamecheza mechi ngapi tangu amerudi wamefungwa? Wamecheza mechi ngapi wamedraw Chama yumo na anacheza dakika 90. Kwa hiyo Chama hawezi kutusumbua kwa lolote. Chama hawezi kucheza peke yake bila kuchezeshwa na watu. Na nikuibie siri moja ya Chama pale uwanjani. Utampenda timu ikiwa inashambulia. Ikiwa inashambuliwa utamwona Chama wa kawaida sana.
Okay.
Mimi naweza nisikilize. Mimi ni mshabiki. Sometimes nasemaga mimi mwana sport. Umenielewa? Mimi mwana sport. Mimi binafsi ni mwana Yanga, lakini kivingine ni mwana sport. Naweza nikakuchambulia mchezaji moja moja, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Pale nani Simba kuna Rally Bwalya, kuna Tadeo Lwanga, kuna na huyu Chama. Au watu nao kutajia.
Okay, sawa sawa.
Utawapenda timu ikiwa inashambulia. Na huyu Morrison timu ikiwa inashambulia. Lakini ikiwa inashambuliwa wale watu huwezi kuwaingiza pale katikati. Morrison huyu na nani Chama watakuwa ni watu wa kucheza faulo. Na timu kama inashambuliwa Morrison hawezi kucheza dakika 15, timu inashambuliwa kweli hajapata kadi ya njano. Maana ana panic.
Okay, Mayele wa kawaida sana. Tuanzie hapa.
Mayele yule sio mtu wa kawaida.
Hiyo kauli alizungumza afisa habari wa Azam kwamba Mayele ni mchezaji wa kawaida sana kuwahi kutokea kwenye ligi hii.
Lakini ngoja nikwambie kitu aliongea kabla ya mchezo au baada ya mchezo?
Baada ya kupigwa goli mbili.
Ndio.
Alifungwa goli mbili lakini baadaye akasema Mayele ana magoli 11, afu akasema akauzinisha timu zote, wachezaji wote, wafungaji wote waliopita, afu akasema Mayele ana magoli machache, ni wachezaji wa kawaida.
Ukiona hivyo, ukiona mtu anakuchukia, basi ujua na sababu zake binafsi. Sidhani, ila hatuwezi kukataa ni maoni yake. Kila mtu lazima maoni yake afanyeje? Yaheshimiwe.
Yeye binafsi mtazamo wake anaona Mayele ni mtu wa kawaida. Lakini ukimuuliza mwana sport yoyote, tukiacha ushabiki, Mayele sio wa kawaida.
Sasa malizia.
Huyu kocha msaidizi wa Namungo Julio, kabla ya mechi alisema kwamba Yanga ni kama mti wa mwembe upo wana naenda
Mti wa mwembe. Anachomolea.
na Mayele kwao sijui akasema ni nini, ni sijui ni pombe, hawezi kufungwa na mtu aliyeelewa. Lakini baada ya mechi alichokizungumza ulimsikia kwamba Mayele sio mtu wa kawaida. Na alivyojua kwa nini mwanzo ulisema Mayele, alisema hapana, ni kwa sababu wewe mwenyewe uambiwe kuna bilioni 10 hapo ufe utakubali, japokuwa kifo kipo, unaweza kukubali ukaziachia ndugu zako kwa wakala. Lakini baada ya mechi alikila akasema Mayele ni mtu mwingine, sio mtu wa kuzungumzika. Na
Mchezo wa kesho unauonaje? Mnashinda ngapi au kama sio kuweka magoli nitajie kwanza, nitajie kikosi chako ambacho unakitamani cha kesho.
kikosi cha kesho kwanza tumalize. Umeuliza swali la kwanza kwamba kesho tunashinda ngapi? Mchezo wa kesho sisi kila tukienda kwenye mechi, nishakwambia siku zote mara nyingi kwamba sisi kila mechi ni fainali. Umenielewa? Na tunachokitafuta hatutafuti magoli, tunatafuta pointi 3. Umenielewa? Pointi 3 ndo kila kitu. Tushinde 1 2 3 ili mradi pointi 3. Ushinde 10, ushinde 10 na ngapi ni pointi 3. Hata tukishinda 1, tukashinda 2 ni pointi 3. Alafu kitu cha pili umeuliza kikosi cha kesho.
Nipangie kikosi.
Yani mfano mimi ndo kocha.
Kwa wewe sasa kikosi chako. Alafu nitakuja kwa jamaa hapa anitajie, kuna swali nitamuuliza na hivi.
Namba 1 niwekee Diarra, namba 2 Shabani Juma, namba 3 Kibwana Shomari, namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto defender la nchi, namba 5 Dickson Job, namba 6 Yani Kibangara, namba 7 Jezi Morocco, namba 8 nani Dr.
Wewe
Khalid Aucho, namba 9
hapo
Kalala.
na Fiston Kalala Mayele Predator, umenielewa?
Mayele hapo hapo.
Predator, namba 10 Feitoto.
Asante.
Unakubaliana nacho kikosi?
Bana, hicho kikosi mimi mwenyewe ndicho yani hicho kikosi ndicho ambacho kilikuwa ndani ya akili yangu na ndani ya moyo wangu, ndicho kikosi ambacho nilikuwa nahitaji kupanga. Sasa kesho acha wajiandae kwanza. Nashangaa. Nashangaa vikosi vyote walivyovipanga wao. Mimi vikosi vyote vyao mimi nishafuatilia ndani ya mtandao. Wao si wanachukuaga na posti mtandaoni. Sasa mimi pale nishamaki, nishawachukua wote. Ushaelewa? Kwa hiyo sijidai wanaenda hivi yumba yumba kenge kenge bana kesho. Wao wasubirie tu moto. Watatuona sisi ni kina nani. Wanaionaga njano, kijani, wanaizarau ila hawatujui. Watajua hawajui. Kesho ndo moto. Ushaelewa? Ndo moto. Kwa wao watusubirie tu pale. Siku zote waga nasema hivi, kinatangulia kikapu. Ushaelewa? Unanisikiliza hapo lakini vizuri?
Nakusikiliza.
Taratibu. Kinatangulia kikapu.
Hapo hapo, yani anatangulia mwenye kikapu, kisha akitangulia mwenye kikapu anafata bosi mwenye hela zake. Kwa hiyo sisi kama Yanga, sisi tutakuja na pesa zetu. Kwa hiyo sauti sio ya kitoto, sauti ya wenyewe.
Mbona sauti ya kitoto?
Kwa hiyo Yanga sisi ni watu wakali, ushaelewa, sio sauti ya kitoto. Kwa wao kesho wasubirie pale pale kwenye magoli pale. Kwa wao wasubirie, kwa sababu mimi na uhakika mimi pale natoka na ushindi, sitoki na pressure. Mwenye pressure asiangalie timu ya Simba, kwa kama ni mwenye Simba akiangalia timu ya Simba au ajichanganye abeti, namuweka chini na
Kuna Ndumba Simba mechi ya South Africa wanasemekana kwamba waliweka ndumba pale kati. Vipi kesho wakiweka hivyo vitu? Nianze kwako afu nitakuja huko.
jamani, ila kwa kweli wao wanakuja na ndumba. Sasa wao wasijifanye kwamba wao ni wachawi zaidi. Mimi ni mchawi zaidi ya wao. Kwa wao kama watakuja na mganga kwenda kuweka ndumba pale katikati, ushaelewa? Lakini mimi nakuja na ndumba zaidi ya hiyo ya kwao. Ndo hivyo, mimi yangu ndo hayo.
Sawa, wewe kwa upande wako haya mambo ya shiriki unaamini kwenye mpira kwamba anafanya kazi, kwamba timu inaweza kashinda kwa ajili ya shiriki?
100%.
Unayapa nafasi?
100%. Hata hizi ndondokapo ushirikina unatumika.
Kweli kaka?
Wapo.
Hata hizi ndondokapo.
Mbona hatufiki mbali?
Hata hizi ndondokapo hizi.
Wapo ni kweli.
Ndondokapo hizi ushirikina mwingi. Ushirikina mwingi.
Kweli?
Ndondokapo hizi unazozijua hizi. Mfano mtu kaweka ligi ya mbuzi. Yaani wewe Mtu aweke hata ligi ya kuku hapa uwanjani.
Bado watu wanaloga.
Ushirikina mwingi.
Hasa kama unaweka ligi ya kuku afu mtu aenda kwa mganga anatoa 20,000 afu kuku anauza 10,000 kweli?
Sikiliza nakwambia kitu kimoja. Yaani mtu anachokitaka aonekane bingwa, atembee kifua mbele.
Okay, sifa.
Sifa hicho tu. Ndio. Lakini kitu ninachokwambia au Simba waki nani, ndio maana Tanzania hatufiki mbele. Ushirikina mwingi, mpira umekuwa siasa, umeelewa bwana? Tukijitoa kwenye hivyo vitu Tanzania tutafika mbali, lakini mpira umekuwa siasa, ushirikina mwingi. Ndio maana tukienda huko kwa wenzetu hatusongi mbele, tunaishia pale pale. Tatizo ushirikina ule, unakuta mwenzio kajipanga zaidi, au wakati mwingine uwanja umewekewa ulinzi, unakosa namna ya kufanya mambo yako, ndio unakuta mtu anashindwa kusonga mbele kwa sababu ya vitu. Yani ni vitu ambavyo vinatakiwa Watanzania au mpira wa Tanzania watu tujitoemo. Ndio.
Tuwe kwenye ushiriki.
Tujitoe kwenye ushirikina, yani tucheze mpira, tuache siasa, tuache porojo kama hao wenzetu hao.
Okay, Haji Manara, Ahmed Ali. Huyu ana Simba kama amekausha hivi. Hatuoni media tour kama zile zilizopita. Tunaona ni Yanga, Yanga, Yanga. Na Haji Manara amesema kwamba Simba kama amesusia kwa sababu ili wawazalilishe Yanga wasijaze uwanja kwa Mkapa. Wanazungumzaje? Mnajaza?
Uwanja kujaza ni muhimu. Kitu cha kwanza, sisi tuna watu.
Nyinyi?
Sisi tuna watu. Sisi tuna watu. Na ukiangalia kwenye hizi Yanga Day, Simba Day, anayeongoza kujaza uwanja ni Yanga. Yanga anajaza uwanja mpaka uwanja unatemwa, wanaenda uwanja Uhuru, wanawekea flat screen, watu wanaangalia. Umenielewa bwana? Nikikwambia sisi tuna watu, tuna watu kweli.
Sawa, mimi naomba wewe umalizie afu nije na wewe umalizie tufunge kipindi. Unamaliziaje kwa kuambia maneno mawili matatu mashabiki wa Yanga kesho?
Maneno machache ambayo napenda kuambia wanayanga, wasikate tamaa, wasipoe. Kesho Predator Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, atawafurahisha. Yaani kama unadaiwa kesho, hebu ondoa stress kichwani. Siku ya kesho ifute, Mayele atakubariki. Na Jumapili kama ni Mkristo, amkia kanisani ukiushangilia ushindi wa mwananchi. Hamna mtu wa kutuzuia. Sisi kila yoko mbele yetu ni adui, lazima tumtendee haki. Daima mbele, nyuma mwiko, hatukomi kutoa kichapo. Dozi inaendelea.
Okay, sawa. Malizia kwa upande wako, na maliziaje kwa maneno mawili matatu kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho?
E bana, mimi nawaambia wananchi, wananchi, alafu kisha kuna kale kasauti waga kanafata, unakasikia ni kama kamruzi. I love you Yanga. Kesho mjue, mtajua mjui. Nyie mnaloga, mimi nalogaga paka sikio pua naweka chini.
Okay, pamoja sana bwana. Nipo na Ndeko, Yusufu aka Ndeko, nipo na Baraka aka Homeboy. Bwana, hawa ni mashabiki wa Yanga, wamezungumza mengi sana. Naamini mchezo wa kesho utakuwa mzuri. Bwana, matokeo ya kesho tusikimbiane. Mkishinda mje ofisini, mkifungwa mje ofisini, mkidraw mje ofisini. Tunaidiana hapa wote.
Labda mimi nikukosoe kitu kimoja. Sisi kwetu kufungwa ni dhambi.
Kufungwa?
Ni dhambi. Ungesema labda mkidraw hapo sawa, lakini kufungwa ni dhambi, hata Mungu hapendi.
Kwa hiyo kesho ukifungwa itakuwaje?
Hamna kufungwa, ni dhambi. Ni dhambi. Na hiyo dhambi huwezi katubu Mungu akakusikia rafiki yangu.
Kesho mfungwe?
E bana, mimi kesho sifungwi. Ushaelewa? Mimi kesho sifungwi, kama vile vile tu sauti yangu aga nabadilisha naongeaga kale kale.
Kesho ukijichanganya tu pale pale, bendera chuma, mlingoti chuma, haipepei katikati ya jiji. Ina
Apinde mtu asigale mtu.
Asante sana, kumbe umeongezea. Kwa ukijichanganya pale. Bana, mimi kesho mimi nakuahidi. Kesho nafunga na ofisini natia timu, nikitoka draw natia timu, sichomoki wala mimi sikimbii. Nitakimbiaje mimi mtoto wa kiume bana?
Bwana, asanteni sana Ndeko pamoja na Homeboy kwa interview nzuri zaidi ambayo imewahi kufanyika hapa ndani ya Simamia TV, na tunaamini mpira utakuwa mzuri sana tofauti na michezo ambayo tumeishuhudia huko miaka ya nyuma. Mpira wa Simba na Yanga unaonaga vitu vituko vituko, vurugu vurugu, lakini kwa sasa hivi tunavyoiona lile pira biliani wenyewe wanasema kampa kampa tena.
Imerudi.
Basi tutaona kesho, tutaona Sakho mambo yake, tutamwona huku mambo ya Mayele tutayaona. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezo mpira ni dakika 90. Mimi ni Mwafrika, nipo na Homeboy Ndeko. Asante sana.